Msimu huu kidogo tulikuwa tuna shortage ya wachezaji. Wachezaji wengi ambao tulikuwa tukiwafuata aidha walikuwa na michezo ya ligi au wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo na imani msimu ujao tutapata nafasi ya kucheza katika kipindi ambacho ligi itakuwa imeisha, kwa hiyo itakuwa rahisi kuwapata wachezaji wote, na uhakika nitajiandaa vizuri zaidi kuweza kupata matokeo katika msimu ujao.
Samatta, kitendo cha kuficha vikosi, kutovitangaza mitandaoni, huenda ndo moja ya siri ya kupelekea timu Samatta kufungwa.
Hapana, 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 hapana. Hapana, haikuwa hivyo. Kitendo cha nafikiri msimu ujao ukiwa unaanza, naomba hii watu waiweke. Kuna baadhi ya voice note nilizishika kutoka upande wa pili wakiwa wanawashawishi wachezaji wangu wasicheze. Kwa hiyo nikaona bora nifiche ili upande wa pili wasijue ni wachezaji gani ambao nitakawatumia. Na hii voice note nitaitoa katika maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo watu wa hold on watakuja kusikia. Upande wa pili wanasisitiza na kuwaomba wachezaji ambao walijua kwamba wanacheza katika kikosi changu wasicheze au warudi katika kikosi cha kwao.
Kwa maana hiyo Alikiba amekufanyia fitna.
Anafanya nyingi sana, anafanya nyingi sana, anafanya.
Okay, ndani ya uwanja labda ambapo amefanya maybe labda fitna. Tunazungumzia upande wa fitna. So mpira wa miguu ni is all about fitna na hii ni vita. Vitu gani ambao unahisi kafanya kwa ajili ya wewe kupelekea kushindwa game ya leo?
Mimi
Wachezaji wamekosa penalty pale. Huenda labda naye wame
nafikiri reality ilikuwa ni tofauti ya ukiangalia vikosi vyote viwili. Tumecheza kandanda nzuri, timu Samatta imecheza vizuri, imepata draw katika dakika 90. Ukienda kwenye penalty ni zinakuwaga zinaga mwenyewe. Wanasemaga penalty haina mwenyewe. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sisi tulikuwa na bahati mbaya leo na wao wamepata ushindi. Kwa hiyo still niko proud na kikosi changu kwa sababu hatujapoteza mchezo ndani ya dakika 90.
Okay, wengi wanaamini labda Samatta angeendelea kucheza huenda ushindi ungepatikana dakika 90. Huenda umehofia kuumia labda kwa ajili ya kujiandaa na ligi na michuano mingine.
Hapana, ukiangalia michezo yote ya Nifuate katika season 5 ambazo tumecheza, labda ni season 1 au season 2 ambazo mimi nimemaliza dakika zote 90 kwa sababu ya kuwapa nafasi wachezaji wengine nao wacheze. Kama tunavyofahamu Nifuate ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji, nafikiri kila mmoja basi aingie kiwanjani acheze ili kuweza kutoa msaada ambao amekuja na ana nia ya kuufanya.
Okay, sawa, neno moja kwa Alikiba.
Aache kufanya fitna.
Shukrani sana.
Samatta, ni kitu gani?